Kocha, hongera sana na pole kwa mchezo.
Nashukuru.
Siku ya leo timu ilionekana kuwa na hali kubwa ya ushindani, fitness ya wachezaji ilikuwa ni kubwa. Nini siri ya kile ambacho kimetokea siku ya leo?
Ni maandalizi of course, unajua tupo kwenye ligi, kwa hivyo lazima unapofanya mazoezi uangalie nini ambacho kinakuja mbele. Tulijua wapinzani wetu ni wazuri, kwa hivyo tulijiandaa kwa ajili ya kucheza mechi ya upinzani. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeonesha kitu kulingana na ubora wa wapinzani, na sisi tumeonyesha kama tunaweza. So far tumepata matokeo ya pointi 1, tunaenda nayo hiyo, tunajiandaa na mechi ijayo, naamini tutapata pointi 3.
Timu ilionekana kutengeneza nafasi nyingi, lakini matumizi hayakuwa kama ambavyo mmetengeneza nafasi.
Ya, ni sahihi. Unajua mimi kama mwalimu kazi yangu kwenye falsafa ni kutengeneza hizo nafasi. Kinachobaki sasa wachezaji wenyewe watakuwa weke utulivu pamoja na kufanyeje na kuzitumia nafasi hizo. Kwa hivyo ni tatizo ambalo tumeliona, tunaenda kulifanyia kazi zaidi ili kusudi nafasi tunazotengeneza tuzigeuze kuwa magoli. Kwa hivyo kikubwa nafasi zimetengenezwa, hicho ni kitu kizuri kwetu. Tunaamini nafasi hizo next match zitatumiwa ipasavyo.
Timu ilionekana kuonesha ubora sana dakika za mwishoni mwa mchezo, kwa maana dakika za mwishoni kabisa, dakika za mwishoni kipindi cha pili, I mean kipindi cha kwanza na kuelekea na mwanzoni mwa kipindi. Hii inatoa tafsiri gani mwa?
Tafsiri ni approach ya game. Unajua kila game ina approach yake na tunaangalia mwenendo wa mchezo. Kwa hivyo muda unaozidi kwenda kuna maelekezo tunayatoa, ndio maana unaona mabadiliko ya hivyo yanatokea.
Target zenu sasa, malengo yenu ni yapi kuelekea mchezo unaofuata?
Ya, tuna lengo kupata pointi 3 kwa sababu kila mtu anayecheza ana malengo ya kupata pointi 3. Kwa hiyo tutarudi uwanja wa mazoezi tuone yale madhaifu ambayo tuliyafanya, tuyazibe na ule ubora tuliokuwa nao tuongeze ili tupate matokeo mazuri zaidi.
Kuna namna yoyote ambavyo dirisha dogo limeboresha kikosi chenu ambapo mnaona matokeo, matunda mnayoona hivi sasa?
Ya, ni sahihi, dirisha dogo. Unajua hii timu tumeichukua dirisha dogo. Kwa hivyo tumefanya maboresho, lakini tuna muda mchache sana tangu tumeichukua timu. Kwa hivyo tunaendelea na maboresho hayo. Naamini huko mbele timu itakuwa bora zaidi.
Tunaomba tujalie majina yako mwalimu.
Abduli Nyumba.